Hii ni hadithi ya Alibaba na Wezi 40. Hapo zamani za kale, katika nchi ya mbali iliyoitwa Katra, alikuwepo mkata kuni masikini aitwaye Alibaba. Aliishi maisha ya ufukara na mke wake katika nyumba ndogo, huku wakipata riziki yao kwa kuuza kuni walizokusanya msituni. Kila asubuhi angeamka mapema kumchukua punda wake na kuelekea msituni. Lakini siku moja alipokuwa akisanya kuni, ghafla aliona kundi kubwa la wapanda farasi kutoka mbali. Wapanda farasi wale walikuwa wanaelekea mahala aliko. Walibeba silaha hatari na nyuso zao zilikuwa zimejaa hasira sana. Alibaba alifikiri huenda watu hao walikuwa majambazi. Mara moja aliingiwa na hofu na kumficha punda wake kwenye vichaka. Kisha akapanda juu ya mti uliokuwa karibu naye na kujificha katika matawi. Wapanda farasi walisimama chini ya mti ambao Alibaba alikuwa kajificha. Akiwa juu, Alibaba aliwatazama wale watu kwa makini na kwa hesabu. Walikuwa 40 kamili. Wote waliteremka farasini mmoja baada ya mwingine na kubeba magunia mazito mabegani mwao. Mmoja wao alikuwa tofauti na wengine, aliongoza msafara na kuwapa maagizo wenzake. Mtu huyu alisimama mbele ya jiwe kubwa na kupiga kelele kwa sauti, "Funguka seseme, funguka seseme." Jiwe lile lilifunguka kama mlango. Ndani yake palikuwa na pango lenye giza. Alibaba hakuamini alichokiona na kusikia. Majambazi waliingia pangoni mmoja baada ya mwingine, wakiwa na magunia mazito waliyoyabeba. Baada ya jambazi wa mwisho kuingia, jabari lilifunga lenyewe tena. Alibaba alishtuka na kushangazwa na alichokiona. Aliendelea kukaa juu ya mti kwa muda mrefu zaidi, kisha mlango wa pango ukafunguka tena. Majambazi 40 wakatoka mmoja mmoja. Safari hii magunia yalikuwa matupu. Hapo ndipo Alibaba alielewa kwa watu hao walikuwa ni wezi na majambazi. Kiongozi wa majambazi alisimama kwenye mlango wa pango na kupiga kelele, "Funga seseme, funga seseme." Jiwe lilisogea kama mlango mkubwa na kufunga ingilio la pango tena. Wezi wale walipanda farasi zao kana kwamba hakuna kilichotokea na wakaondoka. Alibaba aliteremka kutoka kwenye matawi. Alienda moja kwa moja kwenye jiwe kubwa. Akarudia maneno ya kichawi yaliyosikia kutoka kwa kiongozi wa majambazi, "Funguka seseme, funguka seseme." Mlango wa pango ukafunguka kwa sauti kubwa. Mwanzoni Alibaba aliingia ndani ya pango kwa hofu. Alistaajabu sana kwa alichokiona ndani. Pango lilikuwa limejaa dhahabu, fedha, vitu vyenye thamani na vitambaa vya hariri. Masanduku yaliyojaa vitu yaliyowekwa mstari kwa mstari na magunia yaliyojaa dhahabu yakiwa yamepangwa sehemu mbalimbali. Kisha Alibaba akachagua magunia matatu kati ya yote na kuyabeba mgongoni. Baada ya kutoka pangoni, alisema tena maneno ya kichawi, "Funga seseme, funga seseme." Jabari kubwa likafunga kama mlango. Alibaba alipakia magunia juu ya punda wake na kuondoka haraka eneo lile. Aliporudi nyumbani, mke wake alimpokea akiwa na hamu kubwa usoni, kwa sababu ilikuwa ni mara ya kwanza Alibaba kurudi nyumbani na magunia makubwa mgongoni. Alibaba alimwomba mke wake afunge mapazia ya sebule, kisha akaweka magunia kati kati ya chumba na kufungua moja baada ya jingine. Mke wake alipoona madini ya dhahabu iliyotapakaa kila mahali, alishangaa sana. Akamuuliza Alibaba, "Ni wapi na vipi ulipata dhahabu na vitu vingi hivi?" Alibaba akamuuliza mke wake kila kitu kilichotokea. Mke wake akasema, "Kama ni hivyo, hebu kwanza tuyahesabu madini ya dhahabu moja baada ya jingine, halafu tuchimbe shimo na kuyazika humo."